Masuala ya kiuchumi pamoja licha ya matatizo ya kiuchumi ambayo yameikumba dunia. Utakumbuka kwamba tulikuwa tuna uchumi unaokua kwa zaidi ya 7%, lakini baada ya matatizo ya uviko 19 uchumi ukashuka mpaka 4.8%. Tulitarajia haraka sana turudi kwenye zaidi ya 5%, lakini baada ya matatizo ya Russia na Ukraine tumerudi tena, huenda tukafika mpaka ukuaji wa 4.7%. Hata hivyo, kwa hatua ambazo Mheshimiwa Rais amezichukua hasa kwenye bajeti hii ambayo tumeipitisha ya kuongeza mkazo kwenye sekta za uzalishaji, ikiwepo kuongeza bajeti kwa zaidi ya bilioni 700, yani kutoka 200 mpaka zaidi ya 900 kwenye kilimo na zaidi ya bilioni 100 kwenye mifugo na uvuvi. Tunatarajia uzalishaji utaongezeka na baada ya mwaka mmoja huenda tukawa na ukuaji unaozidi 5.3%. Na baada ya miaka mingine miwili mitatu tunatarajia sekta zinazochangia kwenye ajira hasa kwa vijana ziwe na ukuaji ulio mkubwa zaidi, ikiwepo kilimo, mifugo pamoja na uvuvi, na hii sekta ya biashara ndogo ndogo ambako pia tuna watu wengi. Rai yetu sisi kama Wizara ya Fedha kwa Benki ya Dunia ni kuongeza kasi ya utekelezaji wa miradi ambayo tumeshakubaliana kwenye wigo ambao tumeumalizia AIDA 19 na AIDA 20 ambako tumesha ingia makubaliano, na miradi ambayo tunaiwekea mkazo ikiwemo ya huduma za jamii, afya, maji, elimu pamoja na masuala ya nishati, yani umeme, usambazaji hasa umeme vijijini, lakini pia miundombinu ambayo inaunganisha maeneo ambako uzalishaji unafanyika na maeneo ambako mazao yanahitajika. Hili ni eneo lingine ambalo Mheshimiwa Rais alielekeza ngazi ya wataalamu lifanyiwe kazi ili kuweza kufungua uchumi. Kwa sisi kama wizara tukupe uthibitisho kwamba tuko tayari kuendelea kufanya kazi kwa ukaribu na Benki ya Dunia, timu yako ya wataalamu walioko hapa nchini, lakini pamoja na makao makuu. Mheshimiwa Rais ameweka nguvu kwenye masuala ya ajenda, uwezeshaji wa wanawake pamoja na watoto wa kike. Sisi kama wizara tunaiomba Benki ya Dunia iendelee kuangalia uwezekano wa kuharakisha masuala ya ujenzi wa mabweni, lakini pia na kuangalia njia bora ambayo itawafanya watoto wote wawe shuleni, pasiwe na watoto wanaoishia njiani kwa sababu zozote zile. Watoto wote wapate haki ya kwenda shule, na tuongeze idadi ya walimu, tuongeze idadi ya miundombinu kama madarasa, ili watoto wote waweze kuendelea na masomo kama ambavyo nchi zilizoendelea. Swala la elimu halina anayetakiwa kuishia njiani, na sisi watoto wote wapate haki sawa ya kupata masomo. Tunakushukuru kwa mara nyingine kwa mradi ambao tumekuwa tukiongelea wa mabadiliko ya kisera, DPO. Tunaamini na yenyewe itaenda kusaidia katika kutekeleza azma ya serikali inayoongozwa na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, na kuwa mfano hata katika nchi majirani kwa ajili ya kupiga hatua kubwa za kiuchumi. Karibu sana, jisikie huko nyumbani na utenge muda wa kutembelea vivutio. Ukitoka hapa Dar es Salaam, pita Zanzibar, uende Ngorongoro, uende Kilimanjaro, uende Serengeti na vivutio vingine, ndipo uweze kuendelea na shughuli zingine. Thank you very much once again and you are most welcome.
Thank you. Thank you. Thank you so much.